Sasa kwenye mnyororo mzima wa thamani katika machungwa. Na machungwa siku hizi sio lazima uyale kama kwamba ni kipande tu unachukua unakula, hapana. Una blend kama hivi, kama dada yetu anavyofanya hapa, una blend unakunywa. Kwa hiyo faida kubwa sana iliyopo katika hizi aina za machungwa ni kwamba zinawahi kuzaa mapema. Kwa sababu gani zinawahi kuzaa mapema? Ni kwa sababu tunaanza na malimao kwanza. Tunaotesha mbegu za malimao kama hii limao. Hii limao tunaotesha kwa sababu inastahimili hali ya hewa, mazingira. Kwa hiyo ukishapanda hii mbegu, baada ya muda unaenda unatafuta kikonyo cha mti wa machungwa unaotaka. Unakuja unabebesha. Sasa unaona hapa? Kwa hiyo kuna mti mdogo umewekwa hapa. Kwa hiyo baada ya mti kukaa miaka 7 hadi 15 uzae, unakaa miaka 3 unazaa.
Hello?
Yaani ulikuwa ukae miaka 7 hadi 15 uzae, unakaa miaka 3 tu unazaa. Umeona? Pia hizi hapa hii limao ukiandaa inatumika pia kuzalisha miche mingine ya matunda, kwa mfano ndimu, chenza, namna hiyo. Kwa hiyo hii mbinu ya kubebesha pia inatumika hata kuzalisha mparachimbe. Umeona? Kwa ni miti ya matunda ya namna hiyo. Kwa kama kuna mtu ana swali anaweza kauliza. Okay?
Kwa sasa nikishaifanyia hivi ni budding grafting.
Iko kwa machungwa ni budding, ila kwa maembe ni grafting.
Oh, sasa hapo unaweza kutumia kwa muda gani mpaka mimi nikavuna?
Kama nilivyosema hapo awali ni kwamba inachukua muda wa miaka 2.5 hadi 3 ndio unaanza kuvuna. Ila mavuno yako yanaendelea kuongezeka kadri umri wa mmea unapoenda hadi kufikia full maturity. Ambapo full maturity ni miaka 5 kwenda juu. Kwa matunda yatakuwa yameongezeka. Kwa hiyo ukianza kuvuna mara ya kwanza hutavuna matunda mengi sana. Ila kadri miaka itakavyozidi kwenda matunda yako yataongezeka. Mswali?
Mimi na swali kwamba umesema kwamba yanakuwa kwa muda mfupi na wanatumia namna ya wanapandikiza kutoka kwenye mche wa nini mlimao kwenda kwenye nini kwenye chungwa wanapandikiza.
Ndio. Ndio, ndio.
Je, umeshawahi kufikiria labda kuwapa elimu hiyo kwa watu wengine ili waweze kujifunza zaidi kuhusiana na machungwa na faida zake na namna gani ya kuotesha hizo mbegu?
Asante. Asante. Ukiangalia kampuni yetu ya Asili Growers, pamoja kwamba tunauza miche ya matunda, pia tuna programu kabambe ambayo inaitwa We Make Agri Attractive, ambapo tunaelimisha na kuhamasisha kilimo hasa hasa hiki cha matunda kwa jamii. Kama tulivyo hapa leo, tumekutanika vijana kutoka maeneo mbalimbali, tunajifunza namna miche ya matunda inavyozalishwa kwa tija namna hiyo. Kwa hiyo tunatoa elimu. Tunatoa elimu kupitia pia mihadhara, kupitia maonesho, kupitia matamasha, tunahakikisha elimu inawafikia watu.
Sawa, kesho ni tarehe 1 Mei Mosi.
Ndio.
Na nyie kama nyie mmejiandaa vipi katika kwenda kuwapa elimu watu wa Morogoro, kwa sababu kesho watu watakuwa wamejaa wengi wa kutosha, na nyie mmejiandaa vipi katika kuelimisha watu kuhusiana na kitu hicho ambacho mnakifanya?
Ndio. Kuhusu hii tukio ambalo tunafanya, ukiangalia na Mei Mosi, tukio ambalo litafanyika siku ya kesho, siku ya Mei Mosi, siku ya wafanyakazi, kwa moja kwa moja pale sehemu Mei Mosi itakapokuwa inafanyikia, bado hatukuweza kupata nafasi kwa ajili ya kuweza kufundisha kwa pale. Ila tunaamini kwamba watu wote watu wengi wanaokuja kwa namna moja ama nyingine tutaweza kuwafikia. Hasa hasa tutaendelea kuandaa matamasha, tutaendelea kuandaa warsha na kuendelea kuwafundisha. Lakini kama nafasi ikipatikana, hata kama ni Mei Mosi nyingine, tutaweza kufikisha elimu yetu.
Kwa nini msiandae kama ni vipeperushi? Sawa, hamna banda, lakini muandae vipeperushi watu wajue kitu gani ambacho mnakifanya.
Ndiyo.
Hujapata sehemu ya kutangaza, lakini kwa kutumia vipeperushi watu waweze kuwajua zaidi.
Vipeperushi vipo tunavyo na vipo vya kutosha kabisa. Kwa hiyo ni swala kwa kama timu tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya kufanya hilo. Ingawa kwa ile ya kwanza, ile ya kuwa na banda hatujafanikiwa. Kwa hiyo angalau hii ya pili ya kutembeza na mtu kujua sisi ni akina nani na tunafanya kitu gani, tutajitahidi tutaifanyia kazi kwa siku ya kesho.
Maswali mengi yatakuja baada ya kuendelea kutoa maelezo zaidi.
Ndio, ndio, ehe. Kwa hiyo kama tunavyoona sasa hapa tumejikita kwenye mnyororo mzima wa thamani. Sisi kama Asili Growers hatufanyi masuala ya food processing, yaani kuchakata chakula. Sisi tunachokifanya zaidi ni kuelimisha wakulima walime. Na baadaye tukishalima tunakuja kwa wadau wetu wengine kama Teddy Juice. Ambao sasa Teddy Juice hawa na wenyewe wamejikita sasa kutumia kile wakulima walicholima kuandaa juice. Kwa hiyo juice yao hapa wanaandaa juice, wanatengeneza juice hapa, wanakamua. Ni mbinu ya asili, ni mbinu naona sielewi ile unaweza kama yeye anaweza kaelezea ni kitu gani anakifanya.
Tunatengeneza juice. Juice zetu zinatokana na matunda.
Matunda yenyewe ndo kama hayo machungwa, maembe. Tunachukua sisi juice inatokana na matunda. Kwa hiyo matunda ni miti mfano kama hivi limao, machungwa, maembe. Tunategemea kutoka kwa wakulima. Sisi tunatengeneza by product kama hivi. Chungwa by product yake ni kama hivi juice ya chungwa. Kwa hiyo tunatengeneza juice hivi, tunajipatia pesa kama vijana, ni ujasiriamali pia. Kwa hiyo vyote hivi vinatokana na kilimo.
Sawa, wewe ni binti mdogo unajishughulisha na masuala ya kutengeneza juisi.
Ndio.
Kumekuwa na wimbi kubwa la masuala ya mmomonyoko wa maadili.
Ndio.
Mabinti wengi sasa hivi wanajiingiza katika kujiuza, kufanyaje. Wewe unashauri nini mabinti ambao wanaacha kujishughulisha hata kuuza ubuyu, karanga, nini? While wewe una biashara, unaweza kutengeneza juisi.
Mimi ninawashauri kupitia hivi tunavyovifanya, wanavyoviona kila siku tunafanya ukulima, ujasiriamali mdogo mdogo kama hivi, na wao waige mfano kutoka kwetu ili waweze kusustain needs zao.